خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة.
Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Sa'id, wamepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Imamu Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo inatokamana na Abi Sa'id radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, kwamba hakuna mja yeyote yule anayefunga siku moja katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ba'ada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu anin nari 70 kharifa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huweka mbali uso wa mja huyo mwenye kufunga katika siku hiyo kutokana na moto, yani ataweka uso wake mbali kutokana na moto 70 kharifan, kiasi cha umbali wa miaka 70. Wa min fadaili siyami ayuha alahibba, na miongoni mwa fadhila basi za ibada hii ambayo ni adhim, ibada ya funga ambayo inaikuja kwa mwaka mara moja, annahu wiqayatun lilabdi min adhabi llahi yawma alqiyama, kwamba ibada hiyo inakuwa ni kinga ya kumkinga mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu atakayekuwa ni mwenye kufunga basi ni sawa na anajiwekea kinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea Imamu Ahmad. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Jabir, amepokea Imamu Ahmad katika musnad yake kutokana na hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama siyamu junna, hakika si vinginevyo funga ni kinga, yastajinnu biha al-abdu minan nari, yani ni kinga ambayo anajikinga kwa kupitia ibada hiyo mja kutokana na moto. Huwa li wa ana ajizi bihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo funga ni yake yeye na yeye mwenyewe ndiye anayejua ni kipi ambacho atamlipa mja wake. Wa minha aidan, na miongoni pia mafadhila za ibada hiyo ya saum, annahu tariqun adhimun ila aljanna, hiyo ni njia kubwa ya kukupeleka wewe kukuingiza peponi. Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Umama, kwamba amepokea Imamu Ahmad katika musnad yake katika hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu kwamba anasema Abi Umama anasema, ataitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Umama anaelezea kwamba siku moja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikasema, murni bi'amalin yudkhiluni aljanna, niamrishe ewe Mtume wa Allah amali ambayo nitakapokuwa ni mwenye kufanya amali hiyo itakuwa ni sababu ya kuniingiza mimi peponi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hirsu ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zipi amali ambazo kwamba kwenda kwa kuzifanya amali zile zikawa ni sababu ya wao kupata janna. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mu'min siku zote ajaribu kuuliza katika mambo, kama hufahamu uliza ili uweze kufahamu ni yepi ambayo inaweza kukuingiza janna na ni yepi ambayo pia inakuwa ni sababu ya mtu pengine kuingia motoni, waliyadhu billah. Abi Umama radhiallahu anhu kwa hirsu aliyokuwa nayo katika kuitafuta janna alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama na kisha akawa ni mwenye kumwambia, murni bi'amalin yudkhiluni aljanna, ewe Mtume wa Allah niamrishe mimi ama nieleze kuhusiana na amali hiyo nitakapokuwa ni mwenye kuifanya itakuwa ni sababu ya kuingia mimi janna. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alayka bisawmi fa innahu la adla lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abi Umama, yani fungamana, jilazimisha au fungamana na saum, fa innahu la idla lahu, kwa sababu funga haina mfano wake. Thumma ataituhu athaniya, Abi Umama anaendelea kuelezea kwamba anasema kisha nikamrejea tena kwa mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaona labda huenda akanieleza amali nyingine. Nikamuuliza, ya Rasulullahi, niamrishe ni amali gani ambayo nitakaifanya huenda ikawa ni sababu ya kuingia mimi janna. Faqala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuniambia mimi, alaika bisiyam, fungamana na funga. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine imekuja ni kwamba fakana Abu Umama la yura fi baitihi dukhana naharan, Kwamba ilikuwa kwa Abu Umama wakati mwingine nyumba yake, yani hapaonekani moshi ukifoka katika nyumba yake wakati wa mchana, illa idha nazala bihim dhaifun, isipokuwa pale pengine atakapokuwa amemfikia mgeni. Yani inaonekana ni mtu ambaye alikuwa akifungamana na funga sana kiasi kwamba mpaka nyumbani kwake palikuwa hapawashwi moto. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, pia amepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fil jannati baban, ya kwamba peponi kuna mlango, yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango ambao una jina maalumu, kwamba umepewa jina la Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyama, kwa kupitia mlango huu watakuwa wale wafungaji ndio watakaopata fursa ya kuweza kupita katika mlango huu. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, na wala hatoingia kwa kupitia mlango huu yeyote yule ambaye si katika wale wafungaji. Yuqalu lahu aina as-saimun, ama yuqalu aina as-saimun, patakuwa ni penye kunadiwa kwa kuambiwa wako wapi wale ambao ni wenye kufunga, waliokuwa wakifunga. Fayaqumun, watasimama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia katika mlango ule yeyote yule isipokuwa wale wale wafungaji. Fa idha dakhalu ughliqa, mlango ule yani watakapokuwa wameshapita katika mlango ule wa Ar-Rayyan, basi mlango ule utafungwa. Falam yadkhul minhu ahadun, na wala hatoingia yeyote tena katika mlango ule isipokuwa wale ambao ni wenye kufunga. Mpenzi msikilizaji, katika fadhila za ibada hii ambayo ni adhim, ambayo tunaifanya kwa sasa hivi, au na ni ibada ambayo wamefaradhishiwa pia umma waliotangulia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, kadhalika kwetu sisi ikawa imefaradhishwa ibada hii kwa ule unyeti wake na kwa zile fadhila ambazo zinapatikana katika ibada hii. Miongoni mwa fadhila zake, anna siyama yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyama, ni kwamba funga itakuwa ni mtetezi wa yule aliyokuwa akifunga siku ya Kiyama, itakuwa ikimtetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyopokea Imam Ahmad, rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga kadhalika Qur'an, viwili hivi yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitakuwa ni vitetezi viwili vya kumtetea mja siku ya Kiyama, yani kumtetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mtu akawa na makosa na hiki na kile, lakini Qur'ani pamoja na saum vitasimama kumtetea mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu siyam, swaumu itakuwa ni yenye kusema, Ey Rabbi mana'atuhu at-ta'ama wa shahawati bin-nahari, ewe Mola wangu, hakika mimi nilimzuilia mja wako huyu kula kwake, kadhalika matamanio yake yote, bin-nahari, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, fashafi'ni fihi, basi msamehe, yani mpe shifa, msamehe kwa kupitia ibada hii. Wayaqulu al-Qur'an, kadhalika kwa upande wa pili Qur'ani na yenyewe itakuwa ni yenye kusema, mana'tuhu an-nawma bil-layli fashafi'ni fihi, mja wako huyu ewe Allah nilimzuilia usingizi katika kipindi cha usiku, na ilhali ana usingizi, lakini akasema hapana, kwa sababu anajua kwamba ni kipi ambacho anachokipata katika kusimama kwake kumwelekea Mola wake, basi fashafi'ni fi, ni samehe au msamehe kwa kupitia mimi ibada, kwa kupitia ibada hiyo ya Qur'an. Qal, kisha akasema mpokezi wa hadithi akasema, fa yushafa'ani, basi vitakuwa vimeshamwombea msamaha na atakuwa ni mwenye kusameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atapata shifa kwa kupitia saum, kadhalika kwa kupitia Qur'ani. Wa minha ayuha al-ahibba, na miongoni kadhalika mwa fadhila za saum, anna as-saima yuwaffa ajrahu bighairi hisabin, Mfungaji hulipwa ujira wake pasina ya mahesabu. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima min hadithi Abi Huraira, amepokea Imam Bukhari kadhalika Imam Muslim katika sahihi zao kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema kullu amali ibni adama yudha'af, amali zote za mwanadamu huongezewa, kwamba akifanya jema basi huongezewa alhasanatu ashru amthaliha, kwamba jema moja hulipwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia nyongeza ya 700. Qala Allahu azza wa jal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawma, isipokuwa ibada ya funga. Na swaumu ni miongoni mwa zile ibadati zingine ambazo huongezewa, lakini Allah kaivua akasema illa sawma, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajizi bihi. Allah kainasibisha kwake akasema hiyo ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa ujira wake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hata mahesabu ya kwamba ama ujira anaopata yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anayejua kwamba ni kitu gani atakachomlipa huyu mfungaji. Kwa nini? Anasema yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, ni kwa sababu mja huyu ameacha matamanio yake, ameacha chakula chake, yote haya hajayafanya isipokuwa min ajli, ni kwa ajili yangu mimi. Kisha akasema liswaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha wakati anapofuturu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha kuitekeleza ibada ile. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, bali furaha ya pili ni pale atakapokuwa ni mwenye kukutana na Mola wake na kukuta ujira ambao ni mkubwa kabisa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Akasema Mtume SAW salam, wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihil miski, na ile harufu nzuri au harufu ambayo inatoka katika kinywa cha mja baada ya kuwa kwamba harufu ile wakati mwingine huonekana ni mbaya, harufu ambayo inachukiza, lakini kwa kuwa imezalika kutokana na ibada hii ya funga, basi harufu hiyo inakuwa ni atyabu inda Allahi min rihil misk, inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata harufu ya miski. Ndugu katika imani, tufahamu ibada hii ni ibada ambayo ni adhim, bali katika fadhila zake anasema anna man swama Ramadhan, yule atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa adda alfaraid al-ukhra, bali pia akatekeleza ibadati zile za faradhi zingine, kana mina siddiqina wa shuhada, mtu huyo atakuwa ni katika masidiqina, ni katika wakweli na ni katika mashahidi. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi min hadith Ibn Amr ibn Murra al-Juhani radiyallahu anhu qal, amesema ya kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, kisha akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah, waonaje ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nikashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annaka rasulullah, na ya kwamba wewe ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sallaitu salawati alkhams, bali nikazifunga swala, nikaziswali swala tano, wa addaitu zakata, na nikawa ni mwenye kutoa zaka, wa sumtu ramadhana, na nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa qumtuhu, na nikausimama visimamo vyake vya usiku, famimman ana, mimi nitakuwa ni katika watu gani au ni katika watu wa aina gani? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, minas siddiqina washuhada, kwamba wewe utakuwa ni katika wakweli, bali wewe utakuwa ni katika wale mashuhada, utakuwa umepata ujira wa wale mashuhada. Wa minha, na miongoni mwa fadhila kadhalika za saum, anna siyama Ramadhan yukaffiru alkhataya wasayiat, kwamba Ramadhan hufuta makosa na madhambi mengine ambayo mja atakuwa ameteleza akawa ni mwenye kuyafanya. Kwa kuwa amefunga, basi itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi hayo. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Imam al-Bukhari kadhalika Imam Muslim katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Yule atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ilhali anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na anatarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ibada hii, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Waqad faddala Allahu ba'd al-azmina ala ba'd, bali tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya zama juu ya zama zingine. Wa khassaha bimazidin min alfadli, bali akazifadhilisha kutokana na fadhila ambazo ni nyingi. Famin dhalika, miongoni mwa hizo, siyamu sita min Shawwal, ile funga ya siku sita katika mwezi wa Shawwal. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Ayyub radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo ni ya Abi Ayyub radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akaufatilizia na masiku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, huyu atahesabika ni kama vile mtu aliofunga funga ya mwaka mzima. Wa minha, na miongoni kadhalika mafadhila za siyam, anasema siyamu shahrullahi almuharram, ni ile funga ya mwezi wa Allah, mwezi wa Allah ambao ni mwezi unaitwa almuharram. Wa khasatu al-yawm al-ashir, na hasa hasa ile siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Muslim katika sahihi yake katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan, bora ya funga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala unaoitwa almuharram. Wa afdalu salati ba'da alfariida, na bora ya swala basi baada ya zile swala za faradh ambazo amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo salatu subhi, salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha. Baada ya swala hizi ambazo umefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sala inayofuatia kwa ubora, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni salatu al-layl, ni visimamo vya usiku, yani swala zinazoswaliwa mja anasimama katika giza totoro, na ila hali akawa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Qatada, bali pia amepokea Muslim katika sahihi yake ya Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam suila an siyami yaumi Ashura, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga ya Ashura, faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukaffiru sanata almadhiya, saumu hii hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Wa minha ayuha alahibba, na miongoni kadhalika mafadhila za funga, siyamu yaumu Arafa, ni ile funga ya siku ya Arafa. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Qatada, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu qal, amesema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an sawmi yaumi Arafa, kuhusiana na ile funga ya siku ya Arafa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu ala Allah, na taraji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia funga hiyo, ayukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, kwamba itakuwa ni sababu ya kufuta madhambi ya mwaka uliopita, kadhalika kufuta madhambi ya mwaka ujao. Wa minha, na miongoni mwa somo ambazo zenye mafungamano kadhalika, anasema siyamu thalathata ayami min kulli shahrin, ni mja ama mtu kufunga masiku matatu katika kila mwezi, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari kadhalika Imamu Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kwamba amesema Abi Hurairah, awsani khalili sallallahu alayhi wasallam, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi thalathin, katika mambo matatu, kanihusia mambo matatu niwe ni mwenye kufungamana na mambo hayo.
Kabisa akasema bisiyami thalathati ayamin, katika mambo matatu ambayo kanihusia kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni funga ya masiku matatu, zile zinazotambulika kama ayyamul bidh au masiku meupe. Na jambo la pili akasema warakaatai ad-duha, rakaa mbili za dhuha, kwamba niwe ni mwenye kufungamana na rakaa hizi za dhuha, wa an utira qabla an arquda, bali pia nifanye witri kabla sijalala. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni mimi na wewe kujituma kuhakikisha kwamba tusipoteze ujira huu wa kufunga masiku matatu zile ayyamul bidh katika kila mwezi, bali pia swala za dhuha kwa ujira ambao unaopatikana ndani yake, bali pia tusiache kufanya witri kabla hatujalala. Wa minha siyamu al-ithnain wal khamis, bali miongoni mwa hayo kadhalika ni funga ya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Rawa at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Huraira, amepokea at-Tirmidhi katika sunani yake katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnaini, kwamba siku zote matendo hupandishwa siku ya Jumatatu wal Khamisi na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yu'radu amali wa ana saimun, hivyo napenda kwamba yarufaishwe yapandishwe matendo yangu na ilhali mimi nikiwa ni mwenye kufunga. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki, mpaka kufikia hapa tutakuwa ni wenye kukomea katika sehemu hii, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie ibada zetu. Tutakutana katika vipindi vijavyo. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا.